Goli moja, unaona mchezo ulivyokuwa ule na ukumbuka vizuri. Tumekuja tukacheza mshindi wa tatu na Coast. Mchezo uliona tukafunga goli ngapi? 2-1 nakumbuka. Siku zinaenda kidogo na kidogo madini yanatoka. Tukaja tukacheza mchezo wa kwanza wa ligi hapa hapa KMC Kinondoni. Tumecheza mchezo wa pili sasa tena. Unaona timu kila inapocheza timu inabadilika, wachezaji wanabadilika, makosa madogo madogo ambayo tulikuwa tunaona kuanzia timu kaanza kuishuhudia, kwa sababu pre-season mechi zake hatujashuhudia mechi, ilikuwa ni mechi za gizani.
Ndio.
Sasa mechi zinachezwa hadharani, sasa Simba yetu tunaanza kufanyaje? Kuiangalia.
Namna ambavyo anavyocheza Simba hivi sasa inavutia na kuonyesha mwangaza kwamba uko mbele, ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara huenda mkauchukua.
Huu ni mchezo na tunapambania ubingwa na lengo ni kuchukua ubingwa wa NBC League kwa msimu huu.
Ndio.
Ndio lengo letu.
Steven Desse Mukwala leo anafunga, ilikuwa ni kiu yenu kubwa kumuona akifunga.
Ilikuwa ni furaha yangu. Steven Mukwala, Mganda wange, mkwano wange, ni mtu wa nyumbani yule. Mimi ni Mganda au naweza kusema ni opposite na Uganda, sababu mimi ni mtu wa mkoa wa Kagera, wilaya ya Misenyi. Kwa hiyo Kiganda mimi najua vizuri sana. Mukwala anakuonyesha akiwa namba 9, unamuona ni 9 anasimama 9. Mukwala anaama anaenda mpaka 11. Mukwala anaama anaenda mpaka 7. Mukwala ana uwezo wa kumiliki mpira kama alivyokuwa Misri ya Mgaru. Maanake ni striker ambaye ni striker wa kisasa. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wasianze longolongo zao zile za maneno maneno. Tuwavumilia wachezaji kwa sababu ni wapya. Kitu kingine, kwa sababu wachezaji hawajawa na muunganiko kwa wakati mmoja, na haiwezekani timu ina muunganiko ni zaidi ya miezi 6. Kwa mashabiki wa Simba wasiwe na pressure, wakataka timu iwe bora ambapo wanavyotaka wao kimawazo. Mpira hauko hivyo. Timu inakuridhisha, kocha mpya, yaani kila kitu Simba ni kipya. Kwa hiyo ukilinganisha, umebakiza wachezaji watatu wa kigeni. Ulimbakiza Shefondo Maloni, ukambakiza Fabrice Ngoma, ukambakiza na golikipa Ayubu Alkea ambaye kwa sasa hivi kidogo kuna walaki msele, kuna shida gani? Kwa ukiangalia Simba ambayo imesajiliwa mpaka sasa hivi inakupa kitu kwamba benchi la ufundi linafanya kazi. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wategemee makubwa. Tunakwenda kufanya makubwa hususan CAF Federation.
Deborah Fernandez Mavambo mmekuwa mkimuimba sana, anabeba timu yenu.
Komea hapo hapo ni kujibu. Ni kiungo ambaye hajawahi kutokea kwenye nchi ya Tanzania au kwenye ardhi ya Tanzania. Ni kiungo mpya kabisa, ni kiungo wa kisasa. Anakupa kile ambacho unakitaka shabiki. Mpira unatii kwake. Hajawahi kukasirika, anacheza mpira akiwa ametabasamu. Ni kiungo wa aina fulani ambazo sijui kwa nini hajaenda kusajiliwa Ulaya. Hakutakiwa kuwa Simba kabisa Mavambo. Ni kiungo ambaye anaujua mpira, mpira kwake unatii. Yaani zile oma na alala zote kama umetoka nazo nyumbani, lakini baada ya Mavambo Fernandes anacheza mpira zote alala zinaisha. Ni kiungo ambaye anakupa kile ambacho unamuona akiwa uwanjani anafanya majukumu yake ambavyo inavyotakiwa. Ni bonge, yani kama Simba amefanya usajili ni bonge ya usajili ambao ni mkubwa vibaya mno, mkubwa yeah.
Ndio. Kipindi cha pili kilionekana kuwa cha moto zaidi. Mnafikiri mwalimu Fadlu Davids aliona nini hasa?
Bwana huyu mwalimu Selewi kila anapofanya sababu zake kwenye mechi zake zote ambazo mimi nimeshuhudia, sijakosa mechi hata moja. Kipindi cha pili timu inakuwa ni ya moto vibaya mno, sijui kuna nini. Maanake sasa tuseme sababu ya kipindi cha pili inakuwa ni bora kuliko wanaokuwepo kwenye uwanja. Kikosi cha kwanza wanakuwa ni bora, kwa hiyo timu inapendeza. Timu inacheza mpira ambao unaona sasa maelewano ya kitimu yanaanza kuonekana na matunda sasa yanakuja. Simba inapendeza. Aliyekuwa na hofu na shaka na mawazo na homa na malaria zote, hakuna haja ya kwenda kununua dawa ya malaria tena. Kama alikuwa anaumwa sijui nani, hakuna haja ya kwenda kununua Zuma. Simba inarudi kwenye form na inatupa kile ambacho kwa kweli mimi binafsi nafurahia. Sijui wengine inawezekana wakawa wanaangalia kwa mashaka. Hata wenzetu majirani sasa hivi wana hofu kwa sababu kwa mpira ambao walipigiwa mara ya kwanza timu ijawa na energy. Sasa timu inaanza kuwa na energy. Unafikiri mwezi wa ngapi, tarehe 10 na ngapi na kutana inakuwaje? Watu si wanaenda kulia.
Watu wanaenda kulia.
Watu wanaenda kulia. Yaani ukweli kwamba mpira ni unacheza zalani. Simba
Tunaweza kusema Fountain Gate leo wameingia katika mfumo.
tena walistuka kwa sababu walifungwa goli la kwanza, walitaka kufunguka, wakastuka, walikuwa wanachezea goli 7. Yeah.
Goli 7.
Yaani wangefunguka wale kwa sababu sisi 7, 11, 9 wote wana mbio. Ukija kiungo Mavambo mwenyewe pale ndio siseme sungura mpya yule. Sasa unategemea nini? Yaani wale wakastuka. Kama sio kustuka wale walikuwa wanachezea goli 7.
Young Africans wanatamba hivi sasa, wanasema ligi haina radha kwa sababu wao hawajacheza.
Bingwa tetezi hao.
Na sijui TFF wanakwama wapi, kwa sababu ukiangalia Yanga amechukua siku ngapi toka acheze katika kabla mchezo wa kwanza kapitia siku ngapi?
Ametoka kucheza jana bwana.
Kwa hiyo ilibidi acheze. Kwa hiyo hao ni maneno yao. Hayo ni maneno yao. Sisi tunapata furaha kwenye timu yetu sisi, na wao watapata furaha katika timu yao. Sidhani kama maneno yatakuwa na energy kwangu mimi.
Ndio.
Kwa sababu ninachotaka timu yangu ifanye vizuri, maisha yaendelee.
Ndio. Valentino Mashaka leo anaingia anafunga na mabao mawili hivi sasa ndani ya kikosi cha Simba.
Aliyefanya usajili wa wachezaji wa Simba wote ana akili timamu. Ni scout ambaye ametuliza akili na akajua kwamba mashabiki wa Simba wanahitaji kitu gani. Yaani kila mchezaji anayetoka benchi ya ufundi kuingia uwanjani anakupa furaha, anakupa kile alichokuwa nacho kwenye mwili wake.
Ukiambiwa ondoke na man of the match katika mchezo huu wa leo unampa nani?
Bwana Mapambo. Mapambo yule yani vibaya mno.
Ndio.
Yaani vibaya mno.
Yusuf Kagoma ameingia leo baada ya rapsha rapsha kakati.
Nyingi nyingi nyingi, unafiki mkubwa ulikuwa unatembea, lakini yule kwa mchezaji wetu halali. Uwezo wa Kagoma hakuna ambaye hujui. Wote tunaujua, tumeshuhudia. Anakupa kile alichokuwa nacho, na hapo sasa hajazoea. Atulize moyo, atulize pressure. Amekuja kwenye klabu kubwa, kama ilikuwa ni ndoto zake sasa zimetimia. Hajaonyesha alikuwa tunakiona sisi kabla yao wakati alivyokuwa kule kwenye vilabu vingine.
Kwa bado kabisa.
Bado yani Simba inakwenda kuwa ya moto kuliko watu wanavyofikiria. Labda watuloge, lakini wakituloga sisi tunakwenda kulogoa.
Labda wawaloge.
Maana kuna msemo mmoja, kuna mganda mmoja alisema ndoga balogolola nsumika basumulula.
Kwani mnalogwaga nyinyi?
Kwa hiyo sasa wakiloga sisi tunakwenda kulogoa, wakifunga tunakwenda kufungua. Timu iko vizuri, benchi la ufundi wanafanya kazi yao vizuri. Sisi mashabiki ni kwenda kuwapa support tu wachezaji wetu.
Ndio.
Hiki ndio kilichobakia. Lakini Simba kwa kweli, Simba inajaribu kutuondoa pressure tulizokuwa nazo za misimu mitatu. Maana alikuwa anafungwa goli moja, unashusha mkono wako mmoja unaweka huku linarudi. Lakini sasa hivi unaona mpira hata mpira mbele wewe, ukweli uko hivyo. Kwa hiyo kwa kweli tuna furaha.
Shukrani sana mzee wa Simba.
Nashukuru sana mama.
Asante sana.